Njia tulipokuwa tumeanza na Mungu tunaenda na tumeshikana mkono, tunaongea tukiangalia na macho. Amen. Tukienda tu mwingine tunaangalia na macho, tukienda mwingine pia tunaangalia na macho. Likafika mahali kuna mtu akaingilia katikati yetu. So vile tulivyokuwa tumeshikana mkono, nikasikia mkono yangu linaacha Mungu. Sasa tunaenda tunaangaliana macho, mkono inaachana mpaka mkono ya Mungu likabaki na yangu likabaki. So tunatembeleana ama tunatembea tukiangaliana macho, lakini hatujashikana mkono. Amen. Bado tunasonga mbele na safari, tunatembea tukienda, yeye yuko pande ile na mimi niko pande hii, tunaangaliana macho, lakini tumeachana. Hatua baada ya hatua tunaondoka. Yeye aliponiona nikaondoka, akasimama mahali pale niliyoacha mkono wake. So mimi ninaenda, lakini namwangalia macho. Amen. Nikifika kule mbele ninakuta ninagonga ukuta, natazama kando yangu hakuna Mungu, ninashindwa kuko namna gani, ni nini kinachofanyika? Magonjwa ndio haya yamenikumba, umaskini ndio hiyo yamenikumba, ndoa ndio hiyo yanaleta shida. Nimebaki nikishangaa. Amen. Nikaangalia nyuma nikamuona, kaniambia, mwanangu njoo, rejea mahali ambapo ulioniacha. Amen. Shida yamenipata mbele. Kusoma nimesoma mzuri, lakini masomo yangu yanisaidii. Fedha niko nazo, lakini fedha zangu ni za mahospitali. Jina la Baba litukuzwe. Pesa ningepata kila mwisho wa mwezi, ni lazima lipatike jambo la kulipeleka hospitali. Mimi fungu la kumi langu ninatoa katika hospitali. Haleluya. Kama sio mimi mgonjwa, mke awe mgonjwa, mtoto sio mgonjwa, mama awe mgonjwa, ama jamii. Kama sio hivyo, basi kifo lipatikane nyumbani. Nitake kusafiri, na nikisafiri kwenda kule kuna fedha zinatumika, bado natoa ile fungu la kumi kwa yule. Haleluya. Lakini kasema niko na uwezo mtoa mwanangu ya kukurejeshea mahali pale katika umiliki wako, manake ulikuwa na mamlaka ya kuliki, lakini leo hata kazi huna, biashara huna. Haleluya. Ndoa unang'ang'ana naye, ni unatafuta amani uko na kole isipatikane. Ni vita usiku, vita mchana, vita ziendi vizuri, maisha umehangaika, watoto hawezi wakasoma, hakuna kusikizana. Lakini Baba anasema yeye ni mrejeshaji. Amen. Yeye atarejesha mtu. Tumesomewa kitabu cha Petero, mahangaiko na mafadhaiko na shida na magonjwa yako tele zimetusonga, lakini Baba ni mwaminifu, yeye bado hajatuacha. Anasema mateso haya hayana budi kuja maishani mwenu, lakini mimi najua kuna urejesho ndani ya maisha yenu, kuna jinsi vile nitalifanya, manake yeye ndiye anajua vile anaofanya. Tukaambiwa hapa juzi ya kwamba unaweza kujitengenezea ama unaweza kutengenezewa, na unaweza kutengenezea na watu wawili. Shetani naye pia anaweza kukutengenezea na Mungu pia anaweza kutengenezea. Uchaguzi ni wako leo, ili ya kwamba uchague ni nani atakaotengeneza maisha ambapo unaoishi. Simpigie Bwana makofi, simpige makofi mazuri. Haleluya.
Unao nafasi ya kufanya uamuzi. Yale ambaye unahitaji yakapate kutendeka katika maisha yako. Baada ya miaka 38 mtu amekaa kando ya birika, na walikuwa wamekaa watu wengi, birika ndio iko mbele, lakini wakati ile maji ikatumuliwa, yeye anajibeba na matako, anasonga. Akifika hapa watu wameanguka ndani ya maji. Tena anarudi kule, anarudi kule akivunjika moyo, lakini bado anarudi. Manake yeye alikuwa anajua amekaa mahali pama penye imeinuliwa. Miaka ya kwanza ikaenda, watu wako wanakuja kumwangalia. Miaka mingine pia hivyo hivyo, watu wamekaa hapa mbele yake. Yeye akuona kuna haja ya kukaa karibu na birika ile. Yeye alitafuta mahali penye amekaa na juu kidogo, anafikiria akikaa na juu anaweza kuruka hivi na anguke kwa maji, kumbe bado lazima aruke ruke, aruke ruke. Na akirukeruka hivyo, wale walemavu wenzake wako kando ya birika, washaingia ndani ya birika, wanainuka, wanaenda zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yeye amekaa mbali, lakini sio shida, manake muda na wakati wake kulikuwa na nafasi yake ambapo linakuja mbele. Manake Yesu Kristo alikuwa anataka kujidhihirisha ya kwamba yeye mbele na birika yuko. Haleluya. Baada anaweza kutenda jambo, akakuta mtu baada ya miaka 38, akamwambia sikiza, umekaa hapa miaka nyingi. Akasema sina mtu. Sema sina kitu mimi. Pastor anataka lakini mimi sina. Angalia mtu kwa macho yake. Tazama mtu kwa macho yake. Mwambie leo, inuka, beba godoro lako, umerejeshewa maisha yako, miguu yako iliyopata kuenda, inuka juu, ubebe godoro, anza kuenda. Somebody, can you stand up? Carry your carry that your mat. Start moving somewhere. Start moving somewhere. Mtu anza kutembea. Tembea, beba mati yako, beba godoro lako, beba godoro lako. Mwambie mimi nimeenda, nimerejeshewa miguu ambayo iliyokuwa imekatika, miguu ambayo ilikuwa inatembea, nimerejeshewa, nimerejeshewa. Piga Bwana kelele. Jina la Baba litukuzwe. Urejesho. Nazungumza na nani? Nazungumza na mtu ambaye amerejeshewa. Kaa kwa kiti chako. Leo tarehe 29. Amina. Ninasema na maisha yako yaliliwa na nzige na umatu. Haleluya. Yaliyoliwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Hilo shamba lako ambapo waliopata kuyamaliza, hey, Yesu Kristo anasema atarejesha furaha yako iliyotolewa. Wewe ulikuwa unaishi maisha mazuri, lakini tukaambiwa wakati mwingine linaweza kuondolewa. Mungu anaweza taka kuondoa, akapima imani yako. Wakati mwingine shetani naye anaweza kuja kuondoa, akapima imani yako, lakini majira ya wakati ikiwadia, anayarejesha, na sio kurejesha tu, mara ndufu, mara ndufu, mara ndufu. Nazungumza na mtu yule ambaye anarejeshewa, yule mtu anarejeshewa maisha yake. Umekaa muda mrefu. Amen. Gusa mtu mwambie umekaa muda mrefu. Naona umechoka moyoni mwako. Gusa mtu wewe. Gusa kama ni mtoto wako, gusa. Gusa tu mtu mwambie umekaa muda mrefu sana.
Umekaa maisha ya kuhangaika. Siku ya leo kuna Yesu. Nasema kuna Yesu. Kuna Yesu mahali hapa ambapo anakutoa katika hilo kawaida, hiyo kawaida yako ambapo umekaa. Jina la Baba litukuzwe. Nasikia watu wakisema, watu wanaosudia ya kwamba hali imekuwa mbaya. Ni nini imefanya hali iwe mbaya? Mwambie shetani ya kutoa pesa mfukoni mwangu, ondoka. Ongea na mfuko yako Bwana, gusa ile mfuko. Gusa mfuko yako. Mfuko yangu, sema mfuko yangu. Nataka ubebe pesa. Mfuko beba pesa. Sio pesa hivi hivi. Haleluya. Nazungumza na mtu mahali pale. Jina la Baba litukuzwe. Waweza kulichukua jambo la kawaida. Waweza kulisikia tu, huu utatupigia story. Ni matamu kusikia kwa masikio. Jina la Baba litukuzwe. Lakini kuna mtu anaenda kumuinua. Linategemea na imani ambaye mtu ametengeneza. Imani yako. Imani yako, ukamilifu wako, haki yako. Jina la Baba litukuzwe. Kuna vitu ambaye zinaotoa watu kwa kurejeshewa vitu vyao. Kuna vitu zinaotoa watu zinazuia Mungu kurejesha. Haleluya. Shika masikio yako. Sema masikio yangu, sikiza hii. Kuna vitu zinatoa watu kwa kurejeshewa vitu vyao, lakini leo nazikataa, nazikataa. Chochote kitanizuia kurejeshewa upendo wangu, amani yangu, baraka zangu, mali zangu, ninazikataa katika jina la Yesu Kristo. Somebody speak to God. Hallelujah. Jina la Baba litukuzwe. Amen. Kuna vitu ambaye tunakuwa nazo na zinakuwa kama vikwazo. Tukaambiwa ni ya kwamba kuna jinsi vile ya kuomba urejesho. Amen. Lazima uzingatie zile vitu ambazo zitakuwa kikwazo. Angalia tabia yako. Tabia yako inaweza kuwa kikwazo kwako. Hallelujah. Tabia tu, jinsi vile unavyokaa na majirani yanaweza kuwa kikwazo yako ya kuingia katika urejesho wako. Jina la Baba litukuzwe. Nimekuwa hapa kutangaza urejesho wa biashara, lakini angalia 1 la 10 la ile biashara yako yanaweza kuwa yamesimama kwa milango. Unatamani kuingia urejeshoni, lakini mguu inarudi nyuma. Unajaribu kupiga hatua, lakini unarudi nyuma. Kwa nini? Hujawahi kujifundisha kumtolea Bwana 1 la 10 ya kwako ili kwamba milango likapate kufunguka. Ayayayayaya. Amen. Kusaidia wajane, mayatima ni vizuri, ni kazi nzuri tena kama na Bwana anapenda hiyo. Amen. Lakini kuna sehemu alisema, leteni zaka kamili katika nyumbani mwangu, ili ya kwamba mimi sitakaa niangalie, niyapime, nifungua milango za mbingu zote, nikapate kumimina zile vitu vyenu katika maisha yenu. Jina la Baba litukuzwe. Matendo za kimwili, usherati, uzinzi, tamaa. Nazungumza juu ya zile vitu zinatuzuia milango, zimesimama katika lango zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zige zimekula, zimemaliza saba zetu. Bwana anataka kuona saba zetu Ikiwa na mimea tena, kama vile nilivyosema mahali hapa, ndugu akisema ya kwamba alipoenda, lakini ubaya yeye alienda na dawa ya kienyeji. Haleluya. Hakubeba Yesu. Kuna wakati mwingine unaweza kumbeba Yesu. Jina la Baba litukuzwe. Mimi juzi mamangu alinipigia simu. Dadangu anaonifuata mara tatu kule nyuma. Alikuwa na mimba na amekaa miezi 10 na wiki 2 juu. Hajasikia kuumwa na nini chochote. Mama ananiambia, ombea dada yako. Kamwambia mama, acha Bwana atende kazi yake, hata sikuomba. Manake sio mama alikuwa mgonjwa, ni dada ndiye alikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hiyo ilipofika saa 9 ya usiku, mtoto amezaliwa. Mtoto yuko hai kwa mji wa Nairobi. Haleluya, na mamake pia yuko hai. Walipata umbilical cord ilifunga mtoto kwa tumbo, kamsunguka kuzunguka shingo kule. Shetani alikuwa na lengo, lakini maombi mlioomba Friday, pigeni Bwana na makofi kwa wale waliokuwa hapa Friday. Yale mlioomba Friday likaenda likafungua ile mtoto, likafungua, likafungua, mtoto akabaki nafasi yake, mtoto akatoka pa na mama pia upande hiyo. Haleluya. Ninazungumza juu ya urejesho wa Mungu, yale ambayo Bwana anaweza kutenda mahali ambaye watu wanaona vimeshindikana. Yule dada akalia, niwe nipeleke kwa kisu sasa, analia huku huku, kisu nini? Ai. Walinitafuta baada ya kutoka kwa kesha hawakunipata. Mungu alikuwa anataka nipate ujumbe ni ya kwamba lisafanyika. Sikuwa nataka hizo step tena ya kwanza kuomba. Na tulishaomba ya kutosha. Haleluya. Jina la Baba litukuzwe. Nazungumza juu ya urejesho. Nataka nisome kitabu kidogo tu. Manake tulisasomewa kitabu. Si tumesomewa vitabu nyingi. Kitabu ambapo nilikuwa nataka tulegee alafu nisome yangu moja. Ilikuwa ni kitabu cha Petero. Ilikuwa ni Petero ya kwanza 5. Si ndio? Petero ya kwanza 5. Hiyo nilikuwa nataka nisome. Nisome alafu nisome kamoja tu ambapo alafu tuombe Mungu. Niliandika wapi jamani? Ilikuwa ni 5. 5:10. Somebody hiyo kitabu. Wakati wote wanapohubiri pataga sehemu kitabu cha Petero wa kwanza
Kitabu kile cha Petero kwanza 5.
5:10.
Andiko la Baba linasema,
Sema
na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Mungu, sema Mungu wa rehema, si ndio imesema? Wa rehema zote. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mukiza kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuthibitisha na kuwaita kuwatia nguvu. Haleluya. Baada ya kupita katika majaribio kidogo, sijui kama unaelewa vizuri. Baada ya kupita katika mateso kidogo, Mungu wa neema yote, jina la Baba litukuzwe. Ninazungumza na mtu mahali hapa, sielewi mateso uko ndani yake, lakini naelewa ni ya kwamba Mungu wa neema yote, baada ya hayo mateso kidogo, Mateso yako ni gani? Rudi katika, regesha maisha yako katika mkutano. Jikalise katika kakao kwenu. Hebu rudi katika nyumba yako. Jipeleke kule kwenu nyumbani. Angalia mandugu zako ambapo mliozaliwa nao. Waangalie vizuri jinsi vile walivyo. Angalia wale ambapo hamzungumzi nao. Angalia wale wanaokuchorea kumalizika. Wanakupangia siku zote. Kila siku wako na mipango kinyume maisha yako. Hawakutakia mema hata siku moja. Wakicheka na wewe unadhani wanacheka kweli. Wakikunenea unadhani wanakunenea kweli. Kumbe chuki limejaa moyoni mwao. Fitina limejaa moyoni mwao. Wao wanakudanganya na kucheka. Kucheka ni meno tu ya nje. Manake ameumbwa na meno meupe. Unadhani upe ya meno hiyo ndio hivyo moyo wake liko. Moyo limejaa meusi, linakaa kama makaa. Anatamani ukufe, anakupangia ajali, lakini ni Mungu tu yule ambaye anakupenda ndio amekuzuia na hayo. Anasema ni ya kwamba baada ya mateso kidogo, sijui kama unanipata. Baada ya mateso kidogo, mateso hayana budi kuja, na yakija, Mungu si Athumani. Huyu Mungu hajaitwa Kamau, wala hajaitwa Otieno, hajaitwa Wafula. Huyu Mungu hajaitwa Abdi. Yeye ni Mungu ambaye ni Mungu mweza yote. Jina lake sio Katana, jina lake sio Wafula, jina lake sio